Bwana Yesu asifiwe, tumsifu Yesu Kristo na kukaribisha kwa jina la Bwana. Leo ni Jumamosi na kuanzia Jumanne usiku saa 9 usiku tutakuwa na maombi ya kunena kwa lugha. Ni nusu saa tu peke yake, si muda mrefu, na tutakuwa tunanena kwa nusu saa every day, every day kwa siku 100, kila siku saa 9. I'm telling you, ya ambaye atafanya hiki kitu huwezi ukawa the same. Nakumbuka mimi mwanzoni kabisa nilikuja nikafanya challenge mwenyewe tu ya siku 21 ya kunena kwa lugha nusu saa. Niliona matokeo makubwa. Unajua kwenye ulimwengu wa roho ukishift unashtuka mwenyewe. Yaani utajua tu. Hata kuambia mtu hutahitaji sijui nini, lakini utajua. So moja ya faida ya kunena kwa lugha kwenye hizo siku 100, maana yake hapo unaweza ukapiga hesabu siku 100 dakika 30 kila siku. Unaweza ukaelewa tunachosema ni nini. Lakini moja ya faida kubwa lazima ujue kunena kwa lugha ni maombi ya imani. Amen. It is praying by faith. Kwa sababu kwanza uelewi unachokisema, cha pili ushirikishe akili zako za kawaida, na you know imani huwa haihitaji akili zako. Imani huwa inafeli. Kizuizi kikubwa cha imani ni akili zako. Umenielewa eh? Yes. So unavonena kwa lugha maana yake unamwachia Roho Mtakatifu. Na remember Warumi 8:26 inasema sisi hatujui kuomba ipasavyo. Unajua kwa nini hatujui kuomba ipasavyo? Kwa sababu watu tunaomba kwa akili zetu. Tunataka vitu tunavyovitaka sisi, sio vile vitu visivyoonekana ambavyo Mungu ndo anajua vinahitajika kwetu. Umenielewa? So unapompa nafasi Roho Mtakatifu, maana yake unaomba kwa imani, lakini pia yeye anajua kuomba ipasavyo. Amen. Maana yake kuna maombi utajibiwa ambayo hujui majibu yametoka wapi. Why? Because umenena kwa lugha na somehow Roho Mtakatifu ana search ndani ya moyo wako, alafu anagundua mwanangu, ngoja nimjibu hiki. We cannot pray for 300 400 days challenge alafu kabaki hivyo hivyo. Umeelewana mpaka hapo? So kama uko tayari we can do that. Tunafanya dakika 30. Unaweza ukajoin kwenye group la WhatsApp, nitaweka link kwenye description 0627945434. Of course nimechelewa kuweka hapa YouTube, lakini hakika kuna watu Mungu awabariki na muweze kujoin. Nadhani kuna vitu vingi ambavyo unaenda kuvipata. Kama uneni kwa lugha, unatamani kunena kwa lugha, nataka nikwambie kuna watu wananena kwa lugha kwa sababu ya kusikiliza tu. Yes. Do you know? Yeah. Hiyo nakwambia ipo. Umenielewa eh? So when you are here, unaweza kuwa unasikiliza tu, huelewi sawa, lakini when you are there, mwambie Roho Mtakatifu, neema hiyo ambayo umeambatanisha na hawa watumishi, naomba uniunganishe nayo. I'm telling you, kuna one day utaota unanena kwa lugha and that is the ticket. Manake karama unayo, kuna kitu tu na miss out. Okay? Na hiyo ni imani. Sasa hiyo sometimes sisi we can boost it. Kwa sababu imani inaweza kuboostiwa, inaboostiwa kwa neno la Mungu, kwa mahubiri sahihi. Inaweza yakakusaidia, lakini pia kwa maombi ya ujazo wa Roho Mtakatifu. Hiyo haiboost imani, lakini hiyo inafanya upokee. Kuna wengine huwa wanakaa tu chumbani, anaomba anajazwa. Kama kuna dada jana amejazwa akawa ananena kwa lugha, huyu alikuwa na uchungu, nikamwelekeza tu, then wakati wa maombi akasema alikuwa hajawahi kunena kwa lugha na amenena kwa lugha. So Mungu akubariki sana, karibu sana kwenye grupu. It is 100 days ndugu yangu, utoi hela, ufanyi chochote. Tunachotaka sisi, tunataka watu wakue kiroho. Amen. Mungu akubariki sana, usisahau kujiunga kwenye grupu letu. Kuna mafundisho mengi sana sana na Roho Mtakatifu atakuhudumia. Mimi nikutakie siku njema. Naitwa Frenki Bwenge, ni rafiki yako na mtumishi wa Mungu. Have a nice day.